2023 tumeweza kushuhudia drama nyingi sana, kipande kikubwa sana kwenye tasnia yetu ya mziki wa hapa nyumbani. Lakini hii ambayo tumeanza nayo kwa kuanza nao mwaka hii imekuwa kubwa kuliko. FRENXIO naye amesambuka ya kwake kwa sasa na ameweza kufunguka mazito mengi, na kwa haraka sana ameweza kutuma ujumbe kwa mzee mzima Bebero kwamba waweze kuyaongea, wakae chini, yanawezekana. Lakini tofauti na hapo, mshikaji hatuachilia ngoma. Inaonekana hapa katikati kama vile kijana bado anadai haki yake na anaweza akaongea na Nyago Man na mambo yakakaa bin sawia. Lakini pia ameshauri na kudai kwamba tufanye kazi bila kuwa tunatoa copyright. Na mambo mengi sana kwenye status yake ameweza kuyaeleza mambo mengi sana. Mimi sina time kubwa ya kukaa na kudadafulia mambo yote, lakini wacha nikuachie clip hii ambayo imemuonesha FRENXIO akiwa anatuma ujumbe wake sahihi kabisa kwa mzee mzima Nyago Bebero, mbuzi la mambuzi.
Inakuwaje mashabiki zangu? Mimi ndo FRENXIO, Mr. Walimwengu, King of Melody. Ya, sema nataka kuwajuza kwamba nashukuru kwanza Mungu kwa kuvuka mwaka na kuanza mwaka. Ya, nafikiri leo tarehe 2, so ila kwenye maisha kusaki changamoto ndo kama inaonikumba. Watu wanakopi wimbo afu wanabisha eti hawajakopi. So mashabiki zangu biridi ko kuna kazi kubwa zinakuja, tuachane nayo tugange yetu. So tukifuatana nao tutapoteza nani mwelekeo. Kwa hiyo tufanye kazi, tuachane na maneno, au si? Ya, sema kitu ambacho anakosea kaka yenu ni ile kuweka mdomo mbele. Saa mtu unajua unakopi afu unasema hujakopi nyimbo, so unakuwa unakosea. Ya, na anavyoambia sijui nyimbo itarudi soon, labda mimi niwe nishakufa, labda niwe mimi, ila hiyo nyimbo hairudi, ndio hivyo imepigwa copyright. Labda nitafute tuongee tuyamalize, so kuweka mdomo mbele. Ila kuhusu nyimbo kurudi, nyie msahau. Sawa. Nafikiri mashabiki zangu mnanikubali na sijazingizia cha mtu au sijaba cha mtu, sijazingizia mtu eti hajakopi. Kila kitu kipo wazi, nafikiri mmeona ushahidi. So maneno mengi hayahitajiki, sisi tufanye kazi tuachane nayo, ajiongeze mwenyewe sasa.